4:23. Biblia inasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu, kipengele cha mwisho kabisa, hatafuti watu kukaa kanisani. Mungu hatafuti watu kwenda theolojia. Mungu hatafuti hata watu kwanza wa kuhubiri. Hapana. Kitu ambacho Agano Jipya Yesu alikiwekea muhuri, Mungu anatafuta waabuduo halisi, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Kwa hiyo ikiwa ni upande wa ibada, Mungu anatafuta waabuduo halisi. Sasa swali linabakia, kama kuna halisi basi kuna feki. Wako waabuduo lakini feki. Kwenye Biblia hapa tunaona neno true worshipper, true worshipper, wakati huku tunaona halisi. Kwa kuna waabuduo feki au kuna waabuduo kinyume cha true ni false worshipper, waabuduo wa uongo, yaani wanajidanganya wao kana kwamba wanamwabudu Mungu lakini hawamwabudu Mungu. Maana yake ni nini? Ya kwanza, kwenye masuala ya imani, sio kila anayemwabudu Mungu anamwabudu Mungu. Hizi sentensi kama hizi za Yesu ni sentensi ambazo ni sensitive sana, ambazo zinahitaji umakini mkubwa when we deal with, kwa sababu kama hutazichukulia kwa umakini, iko siku utajuta. Kwa sababu Yesu kama anaongelea halisi, alikuwa anamaanisha pia kuna feki. Ndio yale maandiko ya Paulo pia kule kwa Warumi kwamba wana bidii katika Bwana lakini si katika maarifa, ila bidii wanayo, ila bidii wanayo. Kanisani utawakuta, kwenye Injili utawakuta, kila mahali utawakuta kana kwamba wanamtumikia Mungu, lakini Biblia inasema si katika maarifa. Na ukienda kwenye kile kitabu cha Yohana cha Hosea, Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Alafu chini inasema kwa sababu wameyakataa maarifa na mimi nawakataa. Ukiunganisha hizi doti unagundua kwamba hata kumtumikia Mungu is direct proportional to a true knowledge. Kumtumikia Mungu is direct proportional to a true knowledge. Unapoona watu wanamtumikia Mungu out of a true knowledge, Biblia inachosema they are doing nothing. They are doing nothing. Na wako watu wengi wenye bidii dunia hii kwa dini zao, lakini Biblia inachoishia kusema wanaabudu wasichokijua. Kirudi kusoma kwenye Yohana, wanaabudu wasichokijua. Okay, sasa swali, kama kuna kuwa true worshipper, how? How? Kama kuna true worshipper, how? Kwa sababu lazima ufike mahali ujiulize. Mimi nachoona, it is very easy to be a false worshipper. Ni rahisi sana mtu kuwa mwabuduo fake. Ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Kama Yesu anaongea lugha, Halisi ni wachache, halisi ni wachache, na ndio maana Biblia inasema Mungu anawatafuta, kwa ni wachache. Swali, makanisani watu ni wachache, ni wengi? Hata hapa ukipita mtaani tu, kila mtu utajikuta anajiitwa Josefu, Yusufu, wanaitwa kina Amosi, kina Ibrahim, wanaitwa kina Daudi, wote hawa wakimaanisha kwamba sisi ni waabuduo. Ila Biblia inasema waabuduo halisi Mungu anawatafuta. Ni wachache hawa watu duniani, ni wachache. Sasa maneno haya ni muhimu kama utataka ya kusaidia. Kuna njia au kuna coursework au kuna hatua lazima uzipitie mpaka ufanikiwe kuwa true worship. Kwa sababu kwanza kabisa Mungu ni roho, wa mwabudu wa mwabudu kwa roho. Imeandikwa hapo hapo, imewapasa kumwabudu kwa roho. Maana yake kwa mtu yote anayemwamini Mungu lazima apitie process itakayomtoa kwenye namna ambayo hakuwa roho akawe roho. Akishakuwa roho ndo anaweza kumwabudu Mungu. Na ishara kubwa zinazoonyesha kwamba mtu ni roho huwa ni hali ya moyo. Hali ya moyo ndio aga inaonyesha kwamba wewe now you are spirit. Yaani kwa mfano, siongee maneno mabaya, nataka tu nikwambie kweli ili we mwenyewe ukapige mahesabu, are you a true worshiper? Yaani hapa tulioko inawezekana false worshiper ni wengi kuliko true worshiper. Sawa? Kwa sababu kwanza kabisa true worshiper, their heart is very very connected always. Na kuna ishara fulani huwaga zinakuwa kwenye mioyo yao. Hawa watu huwa kwanza wana mioyo iliyopondeka, iliyopondeka kiasi ambacho, sawa, kiasi ambacho huwa wana dalili kubwa mbili, huwa wana dalili kubwa mbili, lakini naweza nikaongea moja. Ukiwakuta kwenye praise ya kizazi hiki, hapo ndo mtagombana mimi na ndio mtaniambia true worship hawapo kweli au hawapo. Ukiwakuta kwenye praise ya kizazi hiki, true worship, ukiwakuta kwenye praise ya kizazi hiki, ndani yao wanagombana, hawaabudu, they fight automatically, ndio moyo wao. Hamjaelewa? Kwa sababu wao hawajali kuimba tu, kwenye mioyo yao iliyopondeka kuna sensitivity kubwa na hofu kubwa ya Mungu. Kwa hiyo zaidi ya hapo pia huwa wanakuwa na ile hali ya unyenyekevu, unyenyekevu kwa kiasi ambacho mkianza kucelebrate is like they fight inside. Wanaanza kujiuliza, hivi kwanza, hivi ninavyocheza ni sawa? Hivi ninavyoimba ni sawa? Wao utawapata sana kwenye worship. Kwenye worship, true worshiper utawapata, kwa sababu kwenye worship hawakutanagi na complication. Si mnafunika macho, mnainua mikono, oh, they flow. Yaani wao ni kama sasa umeiachia gari kwenye lami afu hakuna kona. Ukishaweka kwenye worship they flow. Kwa hiyo mara nyingi they like worship than praise ya kizazi hiki. Tusigombane na kufundisha kwa sababu ndio vilivyo. Kwa sababu kizazi hiki hamjui kwamba true worshiper yukoje, hamjui. Hamjui true worshiper yukoje. True worshiper ukimwekea miziki ya vurugu vurugu anaishi ndani kuchanganyikiwa, kwa sababu moyoni mwake hamjaelewa bado.
Tabia ya Mungu, yeye ni Mungu. Ya pili ni mfalme. Ya tatu muumba vyote. Ya tatu, ya nne hakuna mwingine kama yeye. Zinaenda hata zifike 100. Lakini ukizibana zote ni kwamba hakuna anayehitaji kuheshimiwa na kunyenyekewa na hachangiagi utukufu na mtu, ni Mungu peke yake. Kwa hiyo sawa, true worshipper akianza kumwabudu Mungu, kitu cha kwanza kinachotokea moyoni mwake, moyo wake kwa sababu umetengenezwa, ndio maana nimekuambia wanapitia process, umetengenezwa, moyo wake huwa hauna nafasi ya kuchukua utukufu, hauna. Ule wimbo unavyokuja is like anatakiwa arejoice, aenjoy, sawa. Moyoni mwake moyo haujatengenezwa hivyo, hauna mahali pa kuenjoy, hauna. Mwelewi bado. Tunakuta selebuka, selebuka. Hakuna true worship. Hakuna. Msigombane na mimi, I teach you Bible. Wale watu Biblia inasema Mungu hashiagi utukufu na mtu. Sasa utukufu tunavyomuinulia utukufu, heshima na adhama, huo moyo wa kufanikiwa kumwinulia Mungu utukufu kweli huo utukufu, heshima kweli huo heshima, sio rahisi kuupata. Ndani yake hauna, si kwamba unaumia wakati unamwabudu Mungu, si kwamba unaumia, lakini ni moyo ambao hauchukuagi utukufu. Yaani si mnajua zile lugha za kwenu. Vibe la leo limenikosha sana, limekukosha eh? Vibe la leo limekukosha. I wish mngeelewa. Vibe la leo limenikosha sana. Si ndio mkitoka kwenye praise sasa hivi mnasema vibe limekuweka sawa. Sikilizeni niwaambie, hujamwabudu Mungu, unaabudu sijui. Ulikuwa unaabudu sijui. Mahali popote mtu anayemwabudu Mungu huwa kuna moyo wa unyenyekevu usiopimika. Mungu anakuabudu kweli wewe? Mungu unapokea kweli utukufu? Concentration ya awareness, concentration ya awareness, umakini kwamba nachofanya ni cha Mungu kweli na anatakiwa anapokea Mungu kweli, kwa unakuwa mkubwa. Kwa hiyo ukimwekea praise mkaanza serebuka, anaanza kupata complication. Labda zile nyimbo za zamani walizokuwa wanasifu zamani, wale wa zamani walikuwa wana kanuni ambazo hazikuwa zinawaondoa sawa, zile pambio zao, sifa na utukufu, mtu anajikuta alishaenda kwa Mungu, apewe Bwana. Na zamani walikuwa kiimba, they start to flow, wanaanza kunena kwa lugha, unasikia mapepo yanashauti. Sasa hivi hizo serebuka zenu, mmeona mapepo yanatoka, mnaona there is no God. Wachache bado wapo, wachache, sio kwamba hawapo, wapo. Ndio maana ukimtafuta mfano GUC yule akiwa anaimba mapepo yanatoka, lakini mfuatilie kwanza, mfuatilie kwanza, mfuatilie hata uimbaji wake na namna anavyoimba, utagundua jinsi alivyo humbled from within, humbled from within. Sawa eh? Sasa hivi ndio wamekuja ule wimbo wa kuimba mnazipeleka sauti hivi. Oh Yesu. Mmeleta hizo. Mnatumia akili kubwa sana kuliko spirit.
Kuimba ni simple, achana na kinachotoka hapa. Kuimba ni kwenda ndani, kuimba sio kutoka nje. Mwelewi? Kuimba ni kwenda ndani, sio kutoka nje. You go in your heart, then you start to sing from your heart, sio kutoka nje. Kuwapata waabudu halisi ni ngumu, na kizazi hiki imekuwa ngumu sana, ngumu sana, sababu shetani anajua namna Mungu kamuumba mwanadamu. Mwanadamu kaumbwa, lakini mwanadamu ana vitu viwili, ana mwili na ana roho. Kwa hiyo wakati unaabudu, roho yako inatakiwa kuabudu, sio mwili. Namna ya kwenda ndani, ndio maana nimekuambia you go in, sio kwenda nje. You go in, then you will worship God. Sasa mwili ukisikia biti wenyewe unataka uende nje, kwa sababu wenyewe unaanza kufurahi. Sawa sawa, eh? Ndio maana sasa mwili unavyofurahi waga ni mwili unafurahi, sio roho yako inaabudu, ni mwili unafurahi. Na mwili umeumbwa hivyo, na hasa tangu dhambi itokee, mwili unastahili hiyo. Ndio maana kuna video moja nimeichukua hapa ya mlevi tulipokuwa kwenye mkutano pale, kalewa yuko chakali, ukawekwa wimbo mmoja pale, hapotezi step mzee, anaenda nao, anaenda nao, anakula raha, anajiachia, anaenda nao. Nafikiri alikuwa anamwabudu Mungu, alikuwa ana enjoy yeye. Swali, mnapomwabudu Mungu mna enjoy au mnamwabudu Mungu? Kizazi hiki wengi wana enjoy. Yatakuja yale maandiko ya hekima. Hey, Mungu anapenda, Mungu anafurahi na wanaofurahi, si ndio eh? Kwa hiyo unavyoenjoy wewe unadhani unamwabudu Mungu. No, no. Haimaanishi hivyo. Kumwabudu Mungu ni kitu sensitive. Ukitaka kujua jinsi ambavyo ni kitu kigumu, nenda mbinguni, soma malaika wanachofanya mbinguni. Soma, utagundua ni kitu kigumu. Wanaacha viti, wanaanguka chini, wanaabudu, wanakaa, wanaabudu. Ndio maana nabii mmoja mfuta bangi kaongea ukweli miezi miwili iliyopita, akasema kwamba mimi Yesu akirudi leo siendi mbinguni, wala nitamwambia sina mpango wa kwenda mbinguni, kwa sababu kwanza mbinguni hakuna chips, mbinguni hakuna nyama, mbinguni hakuna bembea, mbinguni hakuna Instagram. Lakini pia mbinguni kazi yako kuinama tu. Kweli mimi nikaanza kuinama inama tu. Akasema kabisa a a, mimi naambia ukweli, nitamwambia Yesu hapana bwana. Niache kwanza nipande ndege nile chips ni nini nibembee. Sawa eh? Lakini waliopondeka mioyo kumwabudu Mungu ndio furaha yao. Kumwabudu Mungu ndio furaha yao. Yaani wao they enjoy when they worship God in a truth. Wanapomwabudu Mungu katika kweli wanafurahi sana. Sawa eh? Wanafurahi sana. Mimi nikitaka kukujua wewe umeokoka kweli kweli, ukiwa na simu nitakwambia nipe simu yako. Nitaanza kuangalia nyimbo ulizoweka kwenye simu yako, then nitajua wewe ni mpagani. Nitajua nikiangalia nyimbo zilizo kwenye simu yako nitajua. I know it. Kwa sababu true worshipper anapenda sana worshiping song kuliko praising song. Hainaga excuse. True worshipper wanapendaga sana worship song, ndio kitu anachopendaga muda wote akikaa ni nyimbo ambazo zimekaa kimaombi maombi, zimekaa kiibada ibada. Shida ni kwamba kuna mahali mimi naongea nipo na nyie hampo, wachache wapo, kwa kunielewa ni ngumu.
Mimi ambaye nimeshafika mahali nao ninajua true worshiper yukoje na moyo wake unakuwaje. Nachokiongea kwako mtakiona kigumu sana, lakini nakushauri pitia shule itakayokusaidia uwe true worshiper, la sivyo unapoteza muda. Pitia shule, pitia shule. Sio kitu cha siku mbili kumpata true worshiper, sio kitu cha wiki moja kumpata true worshiper. True worshiper ni safari, wanapatikanaga mbele ya safari, hawapatikanagi siku tunaongoza sala ya toba. Sahau, sahau kabisa. Ndio maana Paulo anaongea, anasema kuna chakula cha watoto na kuna chakula cha watu wazima. Watoto ni wale watu ambao hata Paulo baadaye anagombana na Wagalatia, anawaambia nani kawaloga nyie ambao mnajua kila kitu, lakini leo mmerudi mwilini. Ninaumia, nina uchungu wa kuzaa tena, niwazae tena. Maana yake si mnaelewa? Kuna namna ambayo watu wakiokoka wanaanzaga safari ya kufikia mahali ambapo wanakuwa ni watu waliokuwa kiroho. Waliokuwa kiroho huwa ni watu ambao ndio wanakuwa true worshiper. Ni shule inayobebwa na vitu vikubwa zaidi ya viwili: kufunga sana, kuomba sana na kufundishwa na neno la Mungu sana, mpaka inafika mahali kumpata mtu humble. Hakuna mwabudu Mungu mwenye kiburi, hayupogo. Mwabudu Mungu yoyote ni humble man, humble man, humble man ndio mwabudu Mungu, humble man. Hata kwenye maisha ya kawaida they don't, what can I say? Ni watu ambao hawapendi pendi kutukuzwa tukuzwa. Yaani hata ukimkuta kwenye watu yupo gotu, yupo gotu, very humble, hawapendagi utukufu, hawapendagi utukufu. Sawa eh? Kwa hiyo ni kitu cha kwanza Mungu ambacho ameniambia anataka nikwambie. Angalia usiopoteza muda kanisani. Tafuta namna ya wewe kufika mahali uwe true worshiper. Kwa sababu kanuni kubwa ya mambo ya imani ni madhabahu, na madhabahu ni wewe, moyo wako ndio madhabahu. Ndio maana leo ukienda makanisa mengi utakuta migogoro, mchungaji ana ugomvi na wazee wa kanisa, au wazee wa kanisa ana ugomvi na mchungaji, au mchungaji ana ugomvi sijui na mama fulani, sijui nani ana ugomvi na mama fulani. Kanisani, makanisa mengi sasa hivi ukienda ni migogoro. Hiyo wenyewe ni mashahidi kama mndaza makanisani mlikotoka, ni migogoro tu. Nini maana migogoro? Kanisa liko mwilini, no true worshiper. Wakiwepo true worshiper, kanuni kubwa ya mahali walipo true worshiper, upendo ni mkubwa kuliko chochote. Kwa nini? Sio watu ambao wana kiburi, they are humbled. Kwa hiyo kukuta hata akisemwa anarudisha, unashangaa yeye ndo anakava kila kitu kinaisha, unasonga mbele. Lakini unashangaa kila siku migogoro, hiki ukagombana huyu na huyu, huyu na huyu, huyu na huyu, huyu akisema na unajibu, huyu na unafuata. They are very carnal, ni watu wa mwilini, sio rohoni, sio rohoni. Na watu hao pale ibada huwa inakuwa imeshaondoka, hakuna ibada tena, hakuna ibada. Ndio mambo ya imani yalivyo, hakunaga ibada tena, hakunaga ibada tena, hakunaga ibada tena. Wale ambao mnanifahamu mimi kwa karibu, kwa mfano, mtaniona kuna watu wanajaribu kunizushia vitu, kunisema, kunifanyaje, na mimi mazingira nilionao yananipa ruhusa yote ile ya kuweza kujitetea, lakini moyo wangu hauko hivyo, hauko hivyo, hauko hivyo kabisa. Automatically moyo wangu ndio ulivyo. Acha mtu ajitukuze, acha mtu afanye chochote, hata akiona anaweza akachukua kitu achukue, acha achukue, kwa sababu kwanza hii ni kazi ya Mungu, sifanyi kwa ajili ya utukufu wote kwangu mimi, Naifanya kwa sababu ni kazi ya Mungu kama mtumwa. Full stop. Full stop. Maisha. Kwa hiyo Mungu awasaidie. Kwa sababu kwanza ukiwa carnal, ukiwa mwilini, dhambi pia itakuwa sehemu ya maisha yako. Unaweza ukafight leo, kesho, kesho kutwa, lakini utatenda dhambi tu. Utatenda dhambi tu na dhambi itakuwa sehemu ya maisha yako. Biblia inasema tafakarini sana yaliyoko juu, sio yaliyoko chini, yaliyoko juu. Kuna mahali unafika ulimwengu wa roho katika kumjua Mungu, vitu vya dunia hii. Mfano, juzi nilikuwa na baba yangu wa kiroho akawa ananiambia habari za mzee Lazaro, kama mnamsikia. Wakati huo yuko rohoni, na hapo katikati kuna kipindi alianza kurudi mwilini kidogo. Kipindi hicho yuko rohoni, Mungu kambariki akapata gari, lakini akaenda akafika Moshi mjini, akafika pale posta, akapaki gari, akafanya mizunguko, akaenda stendi, akapanda gari, akaenda akafika kule maili 6, anaelekea kule kufikia maeneo ya barabara ya kupandisha Machame, anashtuka, hivi nilienda mjini na gari? Sio watu ambao wanawazaga vitu vya dunia hii, hakuna, wapoko tu. Ndio maana mimi shopping, mimi niseme naenda shopping, shopping shopping, mimi yani mimi ni Mungu mwenyewe ndo atakuwa anaagiza malaika wake wanisaidie kuvaa. Mimi kuwaza shopping ngumu sana. Haipo tu hata ndani yangu hiyo. Yaani mimi kukutana na mtu kavaa nguo niseme I say zamani kwa nini nilikuwa mwilini nilikuwa inanisumbua sana. Kutana mtu kavaa jeans, I say yani hiyo kodi safi sana. Kavaa shati safi sana. Sasa hivi hata sijui huyo kavaa nguo gani. Hata ukikutana sielewi. Hata gari nione aje mimi naona. Yaani by the way ndio maana mimi sijui niwaambieje. Mimi unaweza ukaniagiza. Yaani ninainuka pale. Wakati nainuka pale ukaniambia mchungaji pitia hii sweta mpe yule. Nikiinuka pale nikifika hapa nisha sahau hiyo sweta. Apitiliza anaenda anakoenda. Nilisha sahau kwa sababu mara nyingi sana I'm so concentrated kwenye vitu vya rohoni. Ndio ninavyokuwa. Na ukisikia watu wana uwezo wa kusikia na kuona na kumsikia Mungu anasema na kuona vitu vya roho, haiwezekanagi kabla ya kuhama mwilini, haiwezekanagi. Kwa sababu lazima upite kwenye shule ambayo utajikuta mwilini unaishi 50-50. Then ndio unaweza ukaanza kuelewa lugha za rohoni, kwa sababu sasa lugha za rohoni ni lugha ngeni. Wewe leo nikikupeleka kwa Wachina, hata kama Wachina wanaongea, lakini it's like hawaongeaji. Muelewi. Tukuchukue tukupeleke kwa China. Wanapiga story hapo nzuri, wanacheka, wewe huko unafanya mambo yako. Maana huelewi. Ndio inavyokuwa pia kwenye mambo ya rohoni na kumsikia Mungu. Wengi mnasema namsikiaje Mungu? Sasa unamsikiaje Mungu ndugu yangu, unafikiri kitu rahisi? Mpaka ukaijue kwanza lugha ya rohoni na akili yako ianze kujua kutafsiri kipi ni kipi. Ni safari ndefu wanangu. Sio hivi ambavyo mnakaa kuserebuka serebuka. Ndio maana sasa hivi hakuna mamtu hata yanayoona hapo kanisani, hakuna. Mchungaji serebuka, nani serebuka, wote mmeisha serebuka. Hakuna anayeweza kumsikia Mungu hata mmoja. Kwa sababu kuelewa lugha za rohoni inahitaji shule, upite upite, alafu baadaye uanze kuelewa. Uanze kuelewa. Wengi hapa hata mnaota ndoto, lakini zote mkishtukaga, mimi sijui hata nimeota, sijui sijaota, sijui nini. Hata ukikumbuka nzima tu nimeona malwelwe, nimeona toka mlima hivi, afu nimekaa juu ya mlima. Nimekaa juu ya mlima kwenda huko. Kumbe ni lugha ya rohoni, ila kwako wewe haina maana. Ila kwa mtu wa rohoni ina nini? Ina maana. Ndio maana Yusufu alivyosimuliwa ndoto. Sawa sawa, eh? Au Danieli juu ya swala la ndoto ya Nebukadreza, Alielewa kwa sababu ni watu walikuwa rohoni wale jamaa, ndio maana walivyomwekea hata kanuni kwamba asiabudu, aliendelea kuabudu na akafungua na madirisha waone anaabudu. Alikuwa ni mtu wa prayer all the time, connected to a spirit realm. Kwa hiyo yeye akiona sanamu anaelewa, sanamu hii maana yake ni hiki: kichwa, mabega, tumbo, kiuno, miguu. Anajua anatafsirije, anaielewa hiyo lugha. Mti umechanua na nini na ndege wanakaa hapo na wanyama wanakaa chini yake, ukafyekwa, yeye anaelewa. Hizo ndo lugha za rohoni. Kwa hiyo rohoni kuna language ya kwake, ambapo kama hujafanikiwa kufika kule na kuzijua zile lugha, sahau. Wewe utakuwa unasema Mungu haongei, kumbe Mungu anaongea. Anaongea kabisa, anaongea tena very openly, lakini kuna lugha ya mbinguni, sio lugha ya hapa. Lazima upitie shule uanze kuwa unajifunza, 1 2 3, maana yake waga ni hiki, hiki maana yake waga ni hiki, nikiwa naomba naona hiki maana yake ni hiki. Unaelewa mpaka nifika mahali unaweza ukaelewa kipi kinaendelea, kipi kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwakuta watu kanisani wanapenda mafundisho ya faraja faraja, wako mwilini. Watu walioko rohoni, vitu vya dunia hii hata umfinye, hahitaji hata umwambie pole, hamuelewi. Yaani kuna maisha watu wanafikia walio na Mungu, hata wewe anapitia pagumu, huwezi hata ukajua, na akikusimulia akikwambia tu anakupita, unaweza ukasema kwa mimi sijaokoka Isa kabisa, mimi sijaokoka, ni mpagani. Kama huyu jamaa anaonekana kila siku ana amani, ana furaha, lakini kumbe anapitiaga haya, mimi sijaokoka. Watu wa rohoni huwa hawapendi hata masomo ya faraja. Wao wanatakaga vitu vyote vinavyofanya waendelee kumjua Mungu, kumwabudu Mungu. Hivyo ndio maana ukianza rehearsal ya kufunga utagundua prayer point kwenye maombi yako zinaanza kukuisha, si kwamba zimejibiwa. Mentality waga ina shift. Wewe ukitaka kufanya mazoezi sasa hivi, kusanya prayer point zako, kusanya, alafu anza kuomba. Funga mwezi wa kwanza, funga mwezi wa pili. Kwanza kwenye ule mwezi wa kwanza utashangaa ukifika siku ya 7 au 14 au 21 utashangaa baadhi ya prayer point kwako tena hata sio prayer point, ulishazisahau, zingine ulishafuta automatically, kwa sababu mentality huwa ina shift kutoka carnal mentality, yani zile fikra za kimwili mwili, waenda kwenye spiritual mentality. Kwa ghafla prayer point zinabadilikaga, kiu, matakwa kwenye maisha yanabadilikaga. Ndio maana kuna watu wanashangaa, kuna mtu imemalizaga chuo alafu hainaga muda wa kutafuta ajira, hainaga. Hata wazazi waongee, mentality yake haisomi kutafuta ajira. Sawa, haisomi. That's why mtu yote wa rohoni ni rahisi sana watu wa mwilini wakamchukia, kwa sababu haelewekagi. Perception zetu zinatofautianaga, mitazamo. Kuna namna ambayo watu wa rohoni wanaangaliaga vitu na kuna namna watu wa mwilini wanaangaliaga vitu. Sawa? Ndio maana pia fanya tu research, nenda kanisa lolote ambapo they are so spiritual. Kama ukiwa mwilini hurudi tena kwenye ile ibada, hurudi. Kwa sababu wewe hutaelewa ibada yao ilivyoishaisha, imeishaje. Lakini pia hiki kitu nimefanya hata mimi uchunguzi, nitoke niende kwenye kanisa ambalo liko mwilini, natoka kama niliye loose. Hii hata watoto niliowalea kiroho waliowatangulia kaka zenu, wakienda vyuo wananipigia simu, wanalaumu. Kijana wangu mmoja akamaliza mwaka jana, mnamjua John? Sawa eh? Si mnamjua John? Sasa hivi haendagi kanisani, anasali porini peke yake. Haendi kanisani kwa sababu kaenda kanisa la kwanza anajihisi tu kwa kama vile baba vile.
Haelewi, wanaimba haelewi, wanaisini haelewi. Akatoka pale kafurugikiwa. Kanisa la pili akiangalia lile aliloenda ndio afadhali. Akaniuliza, mchungaji, nafanyaje? Nikamwambia kanisa la mwanzoni lilianziaga jangwani, kanisa la mwisho litaishia jangwani. Hii ni siri nayo hapa. Kama wasomi wa Biblia, someni vizuri Biblia. Kanisa lilianziaga jangwani. Waanzilishi wa imani tulionayo walianziaga msituni, akina Yohana, kwa sababu nyewe mnajuaga Yohana ni mbatizaji, lakini Yohana ni nguzo ya kanisa. Yohana, Yesu walianzia wapi? Jangwani. Kanisa la mwisho litaishia jangwani. Ndio maana Yesu akasema nyakati za mwisho, mkishaona lile lililoongelewa na nabii Danieli limesimama, kimbieni kutoka mjini mwende porini. Sawa. Mpinga Kristo, miongoni mwa vitu watoto wangu hamuelewi, nyie mnadhania atakuja azuie ibada. Hakuna mpinga Kristo hatazuia ibada. Wala haya mnaoyasikia leo kwamba ibada zinazuiliwa, watu wamefungiwa makanisa, sio kwamba ndio ishara ya kwamba mpinga Kristo anakuja. Hakuna. Ni watu ambao hawajui kutafsiri maandiko. Mpinga Kristo atakuja na kitakachompa kutawala ni vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza ni serikali za dunia, cha pili ni dini, cha tatu ni manabii wa uongo. Hawa ndo watakuwa nguzo yake. Kwa miongoni mwa kitu ambacho wanakimpawa sasa hivi ile kimsaidie mpinga Kristo kutawala ni kanisa, madhehebu. Kwa nye unajua nye mnadhania eti nyakati za mwisho mtaona makanisa yanafutika. Hayafutiki, ndio yanajaa, kwa sababu ndio yanayomleta mpinga Kristo. Ila ibada ya kweli itatoka kule yale makanisa itatoka, na ndio kinachotokea sasa hivi. Ibada ya kweli inaanza kushifti, inayoingia inaendana na mpinga Kristo. Si kwamba mtazuiliwa kuabudu, no, mtatakiwa kumwabudu yeye. Yeye ndo ataabudiwa. Tena Biblia inasema atasimama patakatifu. Patakatifu ni wapi? Kanisani. Kwani Mungu si ndo anakaa kanisani? Biblia inasema yeye atasimama patakatifu na yeye ndo atachukua nafasi ya Mungu na watu wamwabudu yeye. Wapi ni wapi? Kanisani. Mtakuwa mnaenda kanisani, ila mnayemwabudu ni nani? Pinga Kristo.